Ataona yatakapotokea mema, bali atoka jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana amemlaani mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga wa moyo wake. Atakuwa kama fukara nyikani, ataona yatakapotokea mema, bali atoka jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakawa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakawa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Usimtegemee mwanadamu kwa kuwa yeye hana uwezo wa kushindana na Bwana. Muondoe mwanadamu moyoni mwako na umtumaini Bwana. Usimtegemee mwanadamu kwa kuwa yeye hana uwezo wa kushindana na Bwana. Muondoe mwanadamu moyoni mwako na umtumaini Bwana. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakawa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakawa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakawa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hautaona hofu wakati wa ujambo, bali jani lake litakuwa bichi, wala